Asifiwe.
Amen. Unaitwa nani?
Na majina mawili.
Majina mawili. Taja moja ambalo limejaa moyoni mwako.
Yaani huku wananiita
No, nataka lile ambalo hata usingizini kabisa ukiamshwa, unaitwa nani? Unalitaja. Hilo ndio limeandikwa kule juu.
Naitwa Tina.
Hilo ndio hilo ukiamshwa ukiulizwa unaitwa nani unasema?
Tina.
Sawa. Ili la kutafakari linaitwa Blandina la kutafakari. Tuendelee.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa hivyo Christina, kwa kifupi mnaniita Tina.
Sawa.
Kwa kweli Mungu kanitendea mengi.
Ulikuja hapa, Mungu amekutendea nini?
Mungu amenitendea mengi sana. Kiasi kwamba mpaka nafurahi, natamani hata nisirudi Dar.
Hutaki kurudi Dar tena?
Lakini kwa sababu ya makazi yako kule inabidi tu nirudi. Lakini nimetendewa yaliyo mengi sana. Namshukuru mamangu mpenzi, yani kwa sababu alikuwa anaomba zidi yangu sana.
Mbusu basi.
Mama, come with me nikubusu.
Haya, tuendelee.
Ninamshukuru sana huyu mama, amekuwa akipigana na maisha yangu kila itwapo leo. Mimi nilikuwa nafikia wakati ya hata siombi. Yaani siombi kabisa. Mamangu anaomba sana kwa ajili ya watoto wake. Lakini anyway, yote kwa yote niseme asante Mungu kwa kuniokoa na kunileta Arusha kwenye madhabahu hii ambayo sikuwahi kufikiria kama mambo yangu yataenda sawa tena. Ila kwa sasa hivi nasema asante sana Mungu. Ninapoelekea naona njia yangu iliyo kamili.
Unapoelekea unaona njia yako Iliyo kamilifu.
iliyo kamilifu. Yes.
Ndio. Mwanzoni hukuwa unaona barabara.
Mwanzoni sikuwa naona kwa sababu hata kupiga simu ya mama nilikuwa sipigi tena. Nilikuwa si, yani, na nilikuwa sio kawaida yangu kutokumpigia mamangu simu. Ila nilikuwa sipigi simu, nilikuwa nimefunga ufahamu sana. Jamani, wanaume tunawapenda lakini wanaume ndio wanatuharibu kabisa.
Sasa Mungu anakutengenezea mwanaume wa kwako atakayetulia na wewe. Sema amen.
Amen.
Amen. Tupigie tu Yesu.